Uhusiano kati ya pete za bahati na mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Awali ya yote ni kuomba subscribe chaneli yetu, kisha uguse alama ya kengele ili uweze kupata video zetu kila wakati. Karibu kwenye somo letu la leo. Kabla hatujajua kuhusu pete za bahati, ni vyema na haki tukajua kuhusu Imoring. Imoring ni pete inayoundwa na madini aina tano ambayo ni shaba, dhahabu, fedha, zinki na chuma, jambo ambalo ni muhimu sana katika kuvuta na kuweka uwiano kati ya maisha ya mwanadamu, human life, na vitu asilia vinavyomzunguka ama nature. Hii ni kwa sababu hata nature yenyewe inaundwa na vitu vikuu vitano ambavyo ni moto, maji, udongo, hewa na anga. Hii ndiyo sababu Imoring ndiyo pete pekee ya ajabu inayoleta majibu na matokeo makubwa na mazuri sana kwa mtumiaji. Neno imo ni muunganiko wa maneno mawili ya lugha ya Kiingereza ambayo ni immovable mover au immovable mover, ikiwa na maana mhamishaji asiyehamishika. Pete hii imepewa jina hilo kutokana na uwezo wake wa kufanya maajabu makubwa. Pete ya Imoring ina nguvu za ajabu sana na inaweza kukusaidia kutimiza jambo lolote lile unalohitaji katika maisha yako, ili mradi halipo kinyume na sheria za nchi yako. Pete hii inaweza kukusaidia katika masuala ya biashara, mali, utajiri, ndoa, kazi, mahusiano, uongozi, kujikinga na uchawi, ulinzi, kujikinga na wizi na majambazi na kadhalika. Kwa wale wanaohitaji mali na utajiri, pete hii ya maajabu imewasaidia maelfu ya waliobahatika kuitumia na inaendelea kuwasaidia maelfu kwa mamia ya wanaoitumia. Hiyo ndiyo Imoring. Basi usikose kusubscribe na kukomenti.